Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Ma'ashara at-tullab at-talibat, ndugu wanafunzi, tunaendelea katika daura yetu hii ya al-lugha al-arabiyya lilmubtadi'in, lugha ya Kiarabu kwa wanaoanza katika level yake ya kwanza. Tuko kwenye somo la pili, somo la at-ta'bir, expression. Na leo hii katika somo hili la pili, yani ni darsa ya pili, tumetangulia kwenye darsa ya kwanza kwa kitabu hichi, leo ni darsa ya pili. Kitabu ni kile kile, Tahdhibu Dalili Subyan ila at-ta'bir bi lughati al-Quran. Tunaingia moja kwa moja katika ad-darsu athani, somo la pili. Mtindo wa shekhe ni ule ule, kuleta misamiati minne na maelezo yake. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, picha za misamiati ile na kwa ubavuni wake analeta namna ya kuzitumia katika maongelezi na mazungumzo. Na hii peji ya kwanza tunakumbusha kwa hii ndio amali ya shekhe kwenye kitabu, Sheikh Muhammad Umar Al-Amudi. Na peji inayofuata ni katika nyongeza tulioziongeza kwa malengo ya kuzidi kuelezea na kufafanua. Tayeb, tutaanza moja kwa moja. Tutasoma kwanza misamiati. Asema almindadatu, almindadatu, almindadatu. Nini almindada? At-tawila. Almindada ni at-tawila, yani jina lingine la mindada. Alkhiwanu, pia hili ni jina lingine la almindada. Almaidatu, hili ni jina la tatu la almindada. Kwa hivyo almindada ni jina moja, alafu na mengine matatu. Haya yote majina manne ni majina ya kitu kimoja, yani meza ya chakula. Almindada, at-tawila, alkhiwanu, almaida, yani meza ya kuwekewa chakula. Naam. Alafu wasema alkasu, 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 glass. Nini? Inaun lishurbi, ni chombo kinachotumika kunywia, yani kunywa kitu, maji au kitu kingine liquid. Laysa lahu urwatun, chombo hichi hakina mkono, kwa sababu kuna chombo kingine kinatumika kunywa lakini kina mkono, tutakiona kina mkono wa kuweza kuweka kidole kushikia. Walahu famun wasi', na mdomo wake juu ni mpana, haukufinywa, kwa sababu kuna chombo kingine kuna mdomo mwembamba kama chupa. Lakini alkasu inaun lishurbi laysa lahu urwatun wala walahu famun wasi'. Glasi ni chombo cha kunywia maji, alafu laysa lahu urwatun. Haya ni maelezo imetofautinisha baina ya glasi na cup na kikombe. Kikombe kiko na mkono wa kushikia, yani sehemu unaweza weka kidole kushika. Glasi haina, tunasema haina sehemu ya kushikia, kuweka kidole ukashika. Walahu famun wasi', na iko na mdomo mkunjufu mpana. Hii imetofautinisha baina ya glasi na chupa. Chupa mdomo wake ni mwembamba, taib, mdogo kuliko mwili wake. Naam. Almauzatu, nini almauzatu? Almauzatu asema fakihatun takunu ladhidhatun idha nadijat wa sarat safraa au hamraa. Fakihatun takunu ladhidhatun idha nadijat wa sarat safraa au hamraa. Almauzatu ni tunda linakuwa tamu sana pindi linapoiva, linapolipe kuiva. Wasarat safraa, na likawa rangi ya manjano, au hamraa, au rangi nyekundu, kutofautiana na tunda mengine yakiiva inakuwa manjano kama ndizi, mengine yakiiva inakuwa mekundu pia. Ndizi, kuna ndizi aina nyekundu. Naam. Almauzatu fakihatun takunu ladhidhatun idha nadijat wa sarat safraa au hamraa. Naam.
Msamiati wa tatu, alfinjanu. Alfinjanu, cup. Asema kikombe. Inaun lishurbi shahi au alqahwati ghaliban, ni chombo cha kutumika kunywa chai au kahawa. Mara nyingi kinatumika kunywa chai au kahawa. Na hapa tumeona tuliposoma alkasu alisema haina mkono, laysa lahu urwa, lakini finjan hakuwa na haja kusema lahu urwa kwa sababu inatosha. Utaona katika picture iko na mkono finjan. Taib, naam. Tunaingia sasa moja kwa moja, au nasoma tena hii passage au hizi msamiati na maelezo yake bila ya kutafsiri. Almindadatu, altawilatu, alkhiwanu, almaida. Alkasu ina'un lishurbi laysa lahu urwatun wa lahu famun wasi'. Almawzatu fakihatun ladhidhatun au fakihatun takunu ladhidhatun, fakihatun takunu ladhidhatun idha nadijat wa sarat safraa au hamraa. Almawzatu fakihatun takunu ladhidhatun idha nadijat wa sarat safraa au hamraa. Alfinjanu ina'un lishurbi ash-shahi au alqahwati ghaliban. Alfinjanu ina'un lishurbi ash-shahi au alqahwati ghaliba. Tunaingia sehemu ya pili tukiziangalia hizi picha. Picha ya kwanza ni picha ya almindada. Almindada. Taib, nayo tunaona ni meza inayotumika kuwekea chakula, ingawa hapa hatujaweka picha ya meza yenye chakula. Naam. Almindada hapa ameleta picha yake, alafu ameleta swali na jibu. Ma hadhihi? Jibu, hadhihi mindada. Ma hadhihi? Hadhihi mindada. Ni nini hii? Ma hadhihi, ni nini hii? Hadhihi mindada, hii ni meza. Kwa hivyo inapokuwa meza iko karibu yako, utasema, ukitaka kuuliza hii ni kitu gani, utasema ma hadhihi, na mwenye kujibu ikiwa iko karibu yake meza ile atasema hadhihi mindada. Na tumejua kuwa mindada ni meza ya kutumika kuwekea chakula. Tayib, alafu hapa tunaona hadhihi. Hadhihi tuliashiria katika darasa iliyopita kwa kuwa hadhihi inatumika kuashiria kitu kilicho karibu chenye jinsi ya uke. Kwa hivyo madamu tumetumia hadhihi, tutafahamu kwa kumbe almindada katika maneno ya Kiarabu inapewa jinsi ya uke, feminine. Taib, tunaenda picha ya pili, alkasu. Tunaona picha yake, inamaanisha hii ni glass bila kujali kilichomo ndani. Madhaka, iko mbali sasa glass na sisi. Madhaka ni nini ile? Dhaka kasun, ile ni glass. Hapa ameweka dhamma moja, ni typing errors, inafaa kuwa dhamma mbili kama hii hapa, kama hii hapa. Taib, madhaka ni nini ile? Dhaka kasun, ile ni glass. Kwa hivyo tumeona katika darasa iliyotangulia kwa kuwa dhaka inatumika kuashiria kitu kilicho mbali chenye jinsi ya uume, chenye jinsi ya uume, masculine. Kwa hivyo tutajua kwa hivyo sasa kas kumbe inapewa jinsi ya uume. Taib, katika msamiati wa tatu ilikuwa ni almauzatu, ndio haya, ndio hili tunda la ndizi, hizi ndio ndizi. Alafu anauliza ahadhihi mauzatun, ahadhihi mauzatun, je, hizi ni ndizi? Naam, ndio ni ndizi. Kwa hivyo utajibu nini? Utajibu, utaanza jawabu lako na kusema naam, kisha unaweza kukariri ile sentensi yake, kuikiri yani, sema naam hiya mauzatun, hiya mauzatun. Taib, ndiyo Hiyo ni ndizi au nayo ni ndizi. Tayib, hadhihi mauzatun, naam hiya mauzatun. Naenda kwenye taban hadhihi ndio imetumika hapa as a demonstrative nini noun, ni kiashirio. Tayib, afwan, hadhihi ndio kiashirio na hapa pia ndio kiashirio na hapa dhaka ndio kiashirio. Hizi ni demonstrative nouns. Tayib, kwa hivyo hadhi hapa imeashiria, tumesema inaashiria kitu kilicho karibu. Kwa hivyo ni kwa sababu ndizi hapa ziko karibu na sisi ndio tukatumia hadhihi, na pia ni kwa sababu ndizi zinapewa jinsi ya uke, ndio tukatumia hadhihi kwa sababu hadhihi inaashiria kitu chenye jinsi ya uke. Na utaona miongoni mwa alama ya kitu chenye jinsi ya uke, kwa sababu tumeona sana, washa ni waashirie ni waelezee. Utaona hii taa, hii inaitwa ni taa, ina vitone viwili, lakini inaitwa marbuta. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumezoea taa inakuwa imefunguka, iko wazi kama hii hapa. Hii ni taa. Unaona hii ni taa, ncha yake iko huku na ncha ya pili iko huku, inaandikwa hivi. Lakini inapokunjwa ncha hii ikashikanishwa na ncha hii ikafungwa hii taa, inaitwa marbuta. Kwa hiyo tutasema taun marbuta, kama hii ni hapa. Ni ile taa lakini ncha imekunjwa ikashikanishwa na ncha nyingine ikawa kama raundi, alafu vitone vyake viko pale pale juu viwili. Taun marbuta. Hii inatumika kama alama ya kitu chenye jinsi ya uke. Kwa hivyo mauza imewekwa taun marbuta kwa sababu ni jinsi ya uke. Vile vile mindada kwa sababu ni jinsi ya uke. Lakini si peke yake ndio alama ya kuashiria ya kujulisha jinsi ya uke. Ziko alama nyinginezo, hii ni mojawapo. Sawa. Kwa hivyo ndizi ilipokuwa ina jinsi ya uke ni feminine, ikatumika demonstrative noun hadhihi yenye kuashiria kitu chenye jinsi ya uke. Na ndizi ilipokuwa iko karibu na mwenye kuzungumza ikatumika hii ni hadhihi inayoashiria kitu chenye kilichokuwa karibu. Tunaenda kwenye msamiati wa nne, ambayo kwamba picha yake ni hii hapa, alfinjanu, kikombe. Anasema adhaka ibriqun, adhaka ibriqun, je lile ni buli. Buli, tayeb, najua buli, buli la chai au buli la kutiliwa kahawa, inajulikana buli ni kitu gani, lakini tukiangalia picha hatuoni hii si buli. Kwa hivyo jawabu tutaanza kusema la, tunakanusha. Kisha tukaleta sentensi ya kuelezea uhakika wa hii picha ni nini. Huwa finjanun, huwa finjanun. Tayeb, ile au ile ni nini? Ni kikombe, yani kile ni kikombe, si ibriq. Ibriq ni buli. Kwa hivyo hapa tukajua kuwa ibriq kwanza ni buli linalotumika kupikia chai au kupikia kahawa. Tutakuja kuona mbele picha yake katika darasa nyingine. Hiyo ni msamiati kwa tumeupata wa ziada, lakini tunaosoma halisi hapa ni msamiati huu finjan, tumeona ndio hii hapa. Naam, hapa vile vile kwenye darasa hii Sheikh ametumia hizi viulizi. Taib, ametumia hizi viulizi interrogative pronouns, viulizi hivi ma, na hapa ametumia ma, nazo zimetumika katika darasa iliyotangulia. Alafu hapa ametumia hamza ya kuuliza a, inaitwa hamza tu istifham. Katika darasa iliyotangulia katika ukurasa wa kwanza ambao kwamba ndio kazi ya shekhe hazikuwa hizi, lakini kwenye ukurasa uliofuatia ambao kwamba ni nyongeza niliongeza mimi, ilikuja hii ni hamza tu alistifham, nikasema inaitwa hamza tu alistifham, nayo pia ni kiulizi, is a interrogative pronoun hii ni, na hapa pia imetumika vile vile a. Naam, kwa hivyo tumeona hapa imetumika hadhihi ndio kiashirio kipya ambacho kwamba tulielezea katika darasa iliyotangulia tulipokuwa tukisoma hadha, tukasema inaashiria kitu cha karibu chenye jinsi ya uume, masculine. Tukasema pia kuna nyingine inaashiria kitu cha karibu lakini chenye jinsi ya kike, feminine, ndio inaitwa hadhihi, ndio hii ni hapa hadhihi. Kwa hivyo katika interrogative pronouns tumepata au viashiria tumepata hii ndio kipya. Ama dhaka tulisoma katika darasa iliyotangulia inajulisha kitu cha mbali chenye jinsi ya uume. Vile vile hapa hii ni dhaka tulisoma kwenye darasa iliyotangulia. Naam. Alafu pia kuna kitu kingine imetumika hapa hiya, hiya. Taib, na hapa imetumika huwa. Hii ni hiya na huwa. Taib, ni kama kusema it's. Aliposema is this a banana? Akasema yes, it is a banana. It.
Lakini katika demonstrative nouns za Kiingereza, kitu ambacho kwamba zinabeba grammatical gender ni third person peke yake, ambapo kwamba inatumika tena third person ya he ama she, her ama his. Taib, lakini nyingine hazionyeshi wala hazibebi. Taib, zingine hazibebi hiyo. Lakini kwenye Kiarabu zote zinabeba. Lidhalika utapata hapa its, kuna its ya kutumika kwa kitu chenye jinsi ya uke ni hiya, hiya, na its ya kutumika kwenye kitu chenye jinsi ya uume ni huwa. Taib, hii ni ziada katika darasa ya leo. Tunaenda sasa katika ukurasa wa nyongeza. Taib, kwanza tutatumia nini moja moja. Kwanza ilikuwa ni almindada. Msamiati wa kwanza ilikuwa ni almindada. Sasa tumeona picture hapa ya almindada iko na chakula juu yake. Hapa you will notice katika hii picture kuna hii nimeficha hii kitu. Katika kitabu nilichowatumia sikutambua, sikupeleleza, utaiona iko wazi, ni picture ya pork. Nimeficha. Najua kwenye wanapiga picture nimeichukua kwa internet, sikupeleleza sana. And pork is prohibited in Islam. Kwa hivyo tumeficha hii kitu. Naam. Tayib. Ni meza iko na nini? Iko na chakula. Ndio almaida. Tayib, ama alkhiwanu kama tulivyosoma katika, au almindada. Yote ni majina ya meza ya chakula. Ndio utaona tumeweka picture ni meza ya chakula. Tayib, ma alladhi tarahu? What are you seeing? Unaona nini? Ma alladhi tarahu? Tumetumia ma ni kiulizi, interrogative pronoun. Tayib, na tushajua, tushaitumia mara nyingi. Ma alladhi tarahu? What are you seeing? Ni nini unaona? Unaona kitu gani? Jawabu, hii ni sin inamaanisha sual na hii ni jim inamaanisha jawab. Tayib, ara ta'aman 'ala al-maida. I'm seeing food on the table. Ara ta'aman 'ala al-maida, naona chakula juu ya meza. Tayib, kwa hivyo ukiona sura kama hii iko mbele yako kwa nyumba, ukiingia umeona chakula kiko katika meza, unaweza practice ukamuuliza aliyoko, ma alladhi tarahu, ikiwa unamaanisha yeye, wewe unaona nini pale? Ha? Au ikiwa unataka kusema mimi naona kitu, hii ni kitu gani mimi naona, utasema ma alladhi arahu, badali ya ta utaweka hamza yenye fatha a, ma alladhi arahu. Lakini hapa tumetumia ma alladhi tarahu kwa sababu nataka namuuliza yule na nitaka ajibu unaona nini. Sawa? Akajibu anasema ara ta'aman 'ala al-maida, I'm seeing food on the table. Tayeb. Msamiati wa pili ulikuwa ni glass. Sasa swali inauliza hal fil ka'si ma'un? Hal fil ka'si ma'un, je, mnao ndani ya glasi maji? Tayeb, anauliza hilo swali. Is in the glass, is water in the glass au is the, yani kuuliza hivyo, anauliza katika glasi je kuna maji? Tayeb. Jawabu bila shaka tunaona katika glass hakuna maji. It's a liquid but si maji. Maji is colorless. Na hii tunavyoona hapa ni kama juice ya mango. Kwa hivyo definitely jawabu itakuwa nini? Itaanza na la. Ndio kwenye jawabu anasema la. Sasa tunaelezea uhalisia ya kilichomo ndani ya glasi. Bal fil ka'si asirun. Bal fil ka'si asirun. Bali ndani ya glasi mnao juice. Juice. Kwa hivyo juice hii ni juice. Juice inaitwaje? Asirun. Asirun. Tayib. Na maji yanaitwa maun. Naam. Hal fil ka'si maun? La. Bal fil ka'si asirun. Bal fil ka'si asirun. Naam. Tunaenda katika msamiati wa tatu. So, tumeona picha yake hapa imeletwa ni mti wa ndizi unaoitwa mgomba, banana tree. Tayib. Sualun Anauliza hapa, hal raaita shajarata almauzi? Hal raaita shajarata almauzi? Have you seen a banana tree? Have you seen a banana tree? Hal raaita shajarata almauzi? Have you seen a banana tree? Naam. Jawabu bila shaka iliyotumika kwenye picha ni nini? Ni mgomba wa ndizi, lakini sasa hakuulizi hii picha ni ya nini. Taib, bali anakuuliza je, ushawahi kuona mgomba wa ndizi? Sasa we assume ushaona mgomba wa ndizi, utajibu nini? Jawabu itakuwa naam. Itaanza na naam. Raaituha. Sasa unamueleza uliuona wapi? Raaituha fi mazra'ati jaddi. Raaituha fi mazra'ati jaddi, nimeona katika shamba la babu yangu. Tayib, hal raaita shajarata almauzi? Naam, raaituha fi mazra'ati jaddi. Tayib, msamiati wa nne ulikuwa ni finjan. Finjan. Sasa hapa kwenye picture tumeletewa, naona hapa ni coffee shop. Tayib, swali nakuuliza, madha kunta taf'alu fil maqha? Madha kunta taf'alu fil maqha? What were you doing in the coffee shop? Utajua coffee shop ni almaqha, sehemu ya kunywa kahawa inaitwa almaqha. Tayib, jawabu anasema kuntu ashrabu finjana alqahwati. I was taking a cup of coffee. Kuntu ashrabu finjana alqahwati. Madha kunta taf'alu fi almaqha? Madha kunta taf'alu fi almaqha? Kuntu ashrabu finjana alqahwati. Naam. Sasa maelezo tadribat ni kama ya maelezo ya darasa au tadribat ya darasa iliyotangulia. Karrir ibarati darsi, karrir ibarati darsi 20 marra. Tutazikariri ibara hizi za darsa mara 20 zote, kila sentensi na ibara mara 20. Thumma sajjilha wa arsil as-sawtiyata lilmudarris, kisha utajirekodi wewe mwenyewe ukisoma, inapokuwa unasoma vizuri utajirekodi voice ile, alafu voice ile utamtumia mwalimu. Thaniyan, exercise ya pili, raji darsa maa zamilik, revise ni darsa wewe na mwenzako. Huwa yasalu ahadukuma yasalu wa thani yujib, mmoja awe anauliza wa pili anajibu. Wandhura ila rusumi duna alkitaba, na mnapokuwa mnafanya hivyo mnaangalia pictures peke yake wala msiangalie maandishi yale. Tambihi hizi muhimu kama zilizotangulia katika darasa ya kwanza ni kuwa exercises ziko na darajat zinaongezwa katika mtihani wa mwisho, na vile vile mwalimu atawabainishia namna gani ya kusubmit hizi wajibat. Naam, hapo tumefikia mwisho. Tamma darsu thani biaunillahi wa lahu alhamdu wal minna wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.